Bariki sana kwa sababu ya jambo hilo. Vile vile pia ningependa sana kushukuru mnenaji mwenye amefundisha habari za ndoa, kwa maana katika enzi hii ya leo tunaona ndoa nyingi zimeweza kuharibika sana. Kwanza kule kwenye miji ambazo tunaishi, watu wengi wameachana. Asilimia kubwa ya mabinti na mabwana wameweza kuachana na walikuwa kwenye ndoa. Kila ambacho shetani leo hii amevamia ni amevamia ndoa, kwa sababu anajua akishika ndoa atakuwa ameliharibu kanisa la Mungu. Lakini tunashukuru wale ambao wamesimama imara katika ndoa zao, wake ambao wanaheshimu waume zao, waume ambao wanapenda wake zao, kwa sababu kusudi la Mungu tokea uumbaji hajawahi furahia wakati wawili ambao walikuwa wameunganishwa alafu waweze kuachana. Hilo si kusudi la Mungu, bali ni kusudi la shetani. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa somo nzuri sana unaotufundisha kwamba tuweze kuvumiliana katika ndoa na tuweze kupendana na kuheshimiana. Na hivyo kusudi la Mungu, ukisoma ya kwamba Mungu alikuwa anataka mwanaume awe na mwanamke mmoja. Na vile vile ukisoma Biblia kitabu cha Methali inasema mwanaume mwenye ako na akili ni mwenye ako na mke mmoja. Kwa hivyo kama uko na zaidi ya mmoja, wewe mwenyewe jimalizie, kwa sababu Biblia ndio imesema hivyo, sio mimi, ya kwamba kusudi la Mungu ni kwamba mwanaume mwenye ako na akili timamu ni mwenye hako na mke mmoja, ana mpango wa kando, ametosheka na mke wake. Huyo ndio kusudi la Mungu, ya kwamba ndoa hiyo Mungu anaibariki. Lakini ukiona leo hii katika ndoa kumeingia na machafuko, unapata mwanaume ako na mke wake kwa nyumba, lakini akikuja huku kwa soko unapata wale wasichana wanatembeza chai ama kahawa, unapata anashikwa shikwa na unashika bibi ya mtu, lakini ukiingia kwako huwa mshiki. Unasikia tu msichana mwenye anatembeza kahawa, umebeba mzigo, uko smart, na bibi yako kwa nyumba umwambingi hivyo. Ndio unaona siku hizi Mungu alikuwa amekusudia ya kwamba mke ampende mumewe na mume ampende mkewe, mke amtii mumewe. Ndio ilikuwa kusudi la Mungu. Ndio unaona Mungu alipoumba mwanadamu aliumba mume na akaumba na mke, hakuumba wake na mume. Tangia mwanzo wa Edeni Mungu alisimamisha ndoa ya mke na mume. Mwanadamu wa kwanza kuoa wanawake wawili ni mwanadamu ambaye alitoka kwenye kizazi cha Kaini, kizazi ambacho ni kibaya. Ndio unaona hata Solomoni, kuna watu wenye wanasema ati unajua Solomoni alikuwa na wanawake. Ndiyo, kweli imeandikwa kwenye Biblia. Solomoni alikuwa na wanawake 700 na mpango wa kando 300. Hao ni wangapi? Msomaji. 700 plus 300.
900. 1000, 1000, 1000.
Ai, 1000 na ni mwanaume mmoja.
1000, Mmoja.
Tena Biblia inasifia Solomoni alikuwa anawashughulikia wote vizuri. 700 wake na 300 mpango wa kando. Lakini mwisho wa Solomoni baada ya kuweza kujiwa na Bwana alisema hivi Nehemia 13:26 ya kwamba jambo hilo ambalo alifanya alikuwa kusudi la Mungu. Ndio unaona watu wengi leo hii wanasema kwamba Solomoni, wanasoma Biblia opposite. Ati Solomoni alikuwa na wake wengi, hata mimi naruhusiwa kuwa na wanawake. Hapana, Mungu hakuambia Solomoni aoe wake wengi. Mungu, hiyo si kusudi la Mungu. Ndiposa Solomoni alimkosea Mungu. Alimkosea Mungu, hata Daudi alimkosea Mungu. Ndio kusoma Zaburi 32 mwisho aliweza kutubu. Solomoni akasema katika wapenzi 100 nimemchagua mmoja tu, akajua mke mmoja ndio wake, lakini wengine wote si mke. Kwa hivyo kusudi la Mungu ni hiyo. Jambo lingine kenye kimesababisha machafuko yaingie duniani, unapata mwanamke amevaa skirt imetoshana na hii koti yangu, na ni bibi ya mtu. Yaani skirt akiinama hivi ni shida. Akienda kwa kibanda kuchukua nyanya ama ameenda kununua mboga, hawezi inama achague nyanya, anaambia mwenye anauza nichagulie kwa hiyo, nichagulie hiyo, kwa sababu akiinama ni aibu. Mungu hakuwa anataka hivyo. Mungu alikuwa amesema wanawake wavae mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri, Timotheo wa kwanza 2:9. Ya pili, Mungu hajawahi ruhusu mwanamke yeyote kuvaa longi.
Unapata mwanamke ati sasa bibi yangu avae longi vile mimi nimevaa. Na anavaa longi, koti na kofia, na ni mwanamke anavaa longi. Mungu hajawahi ruhusu. Ukiona maumbile ya mwanamke na maumbile ya mwanaume ni vitu viwili tofauti. Mwanamke maumbile yake ameumbwa kuvaa marinda, hajaumbwa kuvaa longi. Ndio unaona mwanamke akivaa longi shepu yote iko nje. Wewe umeona vile mimi nakaa hivi? Wewe umeona shepu gani? Hata nikipita mbele ya watu wa bodaboda ama nipite kwa soko, nani ataniona? Ndio unaona Mungu alikuwa amesema wanawake wavae mavazi ya kujistiri pamoja na adabu. Lakini dunia saa hii imeharibika. Unapata mpaka wanaume wamegeuka nao wanavaa siku hizi marinda na ni mwanaume. Ndio unaona unapata ushoga huko duniani. Ushoga umeingia duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya machafuko ambayo imo duniani. Ndio unaona Mungu hakuwa anataka hivyo. Mungu hakuwa anataka hivyo. Unapata kijana mdogo ameoa mama mzima. Mama mzima ameoleka kwa kijana mdogo. Kwa sababu gani? Haya yote ni machafuko. Na wako kanisani wanaimba tu Yawe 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 e Yawe a e, kwa kanisa ndani watu wamechafuka na wanaenda hivyo. Ndio unaona Mungu alimwambia hivi Yeremia, hebu nisomee Yeremia 7:1. Mungu alimwambia Yeremia, enda usimame nje ya hekalu. Ujue siku hizi wachungaji wapigi kelele. Ndio unaona watu wanashangaa, wanasema haya, nyinyi kazi yenu ni kuingililia watu, kusema makosa ya watu. Mungu ametupatia hiyo nafasi, tuambie watu dhambi zao, watubu, Yesu anarudi. Kwa sababu tusipoambia ole wao. Ole wao. Sema inasemaje?
Neno hili neno lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana
Neno hili, ati neno lilikujia Yeremia kutoka kwa Bwana, ikasemaje?
kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana
Ati enda kwa milango ya kanisa, si ndani, enda simama nje ya milango. Afadhali si saa hii tunasimama kwa uwanja. Zamani manabii walikuwa wanatumwa kwenye milango ya watu wenye wanafanya ibada. Yeremia kutumwa kwa walevi. Ndio unaona mlevi ukimwambia sigara ni mbaya, pombe ni mbaya, yeye hana shida, hamtagombana. Lakini mtu wa kanisa umwambie mwanamke kuvaa longi ni mbaya, atakuangalia na kuona wewe ni wazimu. Umwambie kuvaa miniskirt ni mbaya, atakuangalia wewe ni mwazimu. Kwa sababu dhambi ya kanisa ni dhambi ambayo zimekomaa. Sasa yenye imekomaa kutoka ni ngumu. Sasa Mungu anamwambia Yeremia, nenda usimame kwenye milango ya kanisa, uwaambie watu nini?
ukatangaze hapo neno hili, ukaseme, ukisema, sikilizeni neno la Bwana nyinyi nyote wa Yuda
Atutangaze neno hili. Ukasemaje? Atisikilizeni neno la Bwana. Ati watu wa Yuda, wa Israeli hawa mnaoingia katika,
mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana.
atukumbe wenye wanaambiwa ni wenye wanaabudu nani?
Bwana, Bwana,
Wenye wanaabudu nani? Ndio wanaambiwa waambiwe mambo haya. Mambo gani? Soma andiko.
Bwana wa majeshi,
Ati Mungu wa majeshi anasemaje?
Mungu wa Israeli asema hivi, tengezeni njia zenu, tengenezeni njia zenu, tengenezeni njia zenu, watu wa Bwana, wa Bwana, njia zenu
Nini? Atuwafanyaje? Atuwafanyaje? Watu gani wanaambiwa? Watu wa nani? Wanaambiwa tengeneze nini? Unaposikia tengeneza njia, kwa sababu wameharibu.
wameharibu.
Ndio unaona kusudi la Mungu, wanadamu, Mungu anataka watu warudi kwenye njia ya zamani. 6:1 Yeremia, 6:16 Yeremia. Mungu anasema nenda uambie watu rudini kwenye njia, na nitawaambia nani amewapotesha.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
Ehe. Simameni katika njia kuu mkaone, mkauliza habari ya mapito ya zamani, iko wapi njia iliyo njema?
hii wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo,
Mungu anasema endeni katika njia hiyo, nanyi mtapata raha katika nafsi zenu.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Lakini walisemaje?
Lakini walisema, hautaki kwenda katika njia hiyo, hautaki kwenda katika njia hiyo, hautaki kwenda katika njia hiyo,
Ati nini? Ati nini? Kumbe watu wa kanisa walisema hatufanyaji.
hautaki kwenda katika njia hiyo.
Wewe ambao unasikia injili saa hii, Jeffrey, kubali Yesu, ubadilike, uachane na dhambi, ukubali njia ya Bwana. Ndio unaona siku hizi kuna kisa ambayo imeingia duniani. Kuna juzi niliona kwenye mitandao kuna mafuta yenye imekuja siku hizi. Hiyo mafuta yenye imekuja, kama wewe ni msichana ni mweusi, unaona wanajipaka mafuta, wanabadilisha ngozi ya uso, wanabadilisha ngozi ya mwili. Unapata mtu ako na rangi kama tatu kwa mwili. Uso amepaka, kwa macho hapo wanapaka bluu, wanapaka wanja ama sijui inaitwaje? Wanja hapo, macho ni bluu, mdomo ni red, alafu hapo kwa kisigino ni nyeusi. Yaani mtu amekaa kama kachumbari kwa sana, mwili wake umepigwa mix. Sasa Mungu alikuwa amesemaje? 9:30 Yeremia, ni kitabu gani inaitwaje? 9:30, 9:30 nini hiyo? 9:30, hebu msomaji kumbuka 9:30 Wafalme wa Kwanza.
Kupaka wanja 9:30. Haya, Mungu alikuwa amekataa ya kwamba watu wa Mungu wanastahili kustiri miili zao. Ndio naona usharati umeshika dunia, uzinzi, ukahaba. Leo hii watu kwenye ndoa wanakosana, watu wanafanya harusi, baada ya harusi hiyo harusi inakuja inavunjika. Kwa sababu gani? Machafuko yameingia katika dunia, na Mungu anatuita ya kwamba tuweze kutoka kwenye machafuko hiyo, maana kusudi la Mungu lilikuwa tuweze kuwa watu wenye heshima na wenye adabu. Sasa kwa sababu hiyo si mada yetu, hebu nipatie kitabu kinaitwa ni Wafalme wa Kwanza 9:30, Lakini wachana na hiyo, huko hatuko leo. Sasa hebu nipatie kitabu kinaitwa Yohana 17 mstari wake ni wa 17. Biblia inasemaje?
Uwatakase kwa ile kweli,
Sasa Mungu anasema kuna kweli ambayo inastahili kutakasa wanadamu, ya kwamba watakase kwa ile kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Kwa hivyo neno hilo ambalo ni kweli Mungu ameitoa katika dunia, lakini hiyo kweli wanadamu wamekataa. Leo hii ukweli watu wamekataa. Ndio naona ukweli unapohubiriwa kuna watu wanasikia kana kwamba wanatukanwa, kuna watu wanasikia kana kwamba wananenewa vibaya, lakini ni ukweli. Ndio naona Yohana Mbatizaji alipokuja akahubiri injili ya kweli, alishikwa akatupwa gerezani, alafu mwisho akakatwa kichwa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amebeba injili ya kweli. Lakini leo hii wahubiri wamenyamaza, wamekataa kuambia watu ukweli, maana dunia imechafuka, dunia haiko salama. Na kenye imesababisha dunia isikuwa salama ni kwa sababu ukweli wa Kristo umefichwa. Lakini Biblia inasemaje? Yohana 8:32, Biblia inasemaje? Watu watakapofikia kweli wataweza kupata uzima wa milele. Soma andiko inasemaje?
Yohana 8:32 inasema, tena mtaifahamu kweli,
Ndio. Sasa Mungu anasema watu wa JV wataufahamu kweli, na hiyo kweli, kumbe kenye inaweka watu ukweli ni nini?
nayo hiyo kweli itawaweka huru. Huru.
Kenye inaweka watu huru ni nini?
Ukweli, neno la Mungu
Na hiyo kweli ni nini? Kwa hivyo kile ambacho kinastahili kututoa kwenye giza na kutuweka katika nuru ni neno la Mungu ambayo ni Biblia. Kwa hivyo kile ambacho tunastahili tutumie ili tupate maonyo, ili tupate kurekebisha, ili tuende katika njia za Mungu, Biblia inasema ni hilo neno. Lakini dunia leo, wakati Yesu alipoondoka duniani, kuna jambo ambalo alisema 2 wa Timotheo wa kwanza ina mstari wake ni wa kwanza. Biblia inasemaje?
nasema, na kuagiza mbele za Mungu,
Ndio. Na kuagiza mbele za Mungu,
na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme.
ndio ya kwamba ndio ndio. Soma 3.
Maana utakuja wakati
Ati Yesu anasema kutakuja wakati
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
ati watu watakataa mafundisho yenye uzima,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
ila kwa kufuata nia zao wenyewe.
watajipatia walimu makundi makundi,
Ati kutakuwa na makundi makundi. Unaona makanisa vile zimejaa, eh? Makundi makundi, watajipatia walimu makundi makundi,
kwa kuwa wana masikio ya utafiti,
kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
nao
Ati wanadamu wa jamii nao
watajiepusha wasisikie yaliyo kweli
ati watu watakataa kusikia yaliyo kweli
na kuzigeukia hadithi za uongo.
na kugeukia hadithi za uongo. Sasa hii hadithi ndio tunataka tuzungumzie leo hii, hadithi hizo, na tukasema sisi tukimaliza kufundisha tunapeana nafasi ya kuweza kuuliza maswali. Leo hii watu kwenye imani wametunga hadithi. Kuna hadithi ambazo zimeingia. Unapata leo hii imani inahubiriwa ya kwamba atipokea nyota. Umesikia atipokea nyota, nyota yako iliyopotea. Yaani siku hizi watu hawafanyi kazi, wanataka kupokea nyota. Mtu hafanyi kazi lakini anataka nyota ya kuwa tajiri. Mtu aweke bidii lakini anataka nyota ya kuwa tajiri. Sasa mnaye Mungu katika Biblia anasema utakuja wakati watu watakataa mafundisho ya kweli yenye uzima. Sasa kuna watu wameacha shughuli zao, wanashughulika na mambo ya kutafuta miujiza na ishara, lakini Yesu atatusaidia. Leo hii tutajua ukweli ambao uko ndani ya Biblia. Yesu anasema hivi kwenye kitabu cha Timotheo wa Tesalonike wa pili 3 mstari wake ni wa 10, kuna maneno ambayo Biblia inasemaje?
Wathesalonike ni wa pili.
Wathesalonike wa pili 3 mstari wake ni wa 10.
Usiku
Wa pili 3:10, Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili 3:10, Mungu anasemaje?
Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwako kwenu tuliwaagiza neno hili
Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwako kwenu tuliagiza watu neno hili ya nini?
kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi,
Ati ikipatikana mtu duniani hataki kufanya kazi, ati mtu asile nini?
basi asile chakula. Chakula.
Sahii watu baadhi yao wamekataa kufanya kazi. Kuna kwanza watu wa jebi naona wanapiga kazi, watu ya bodaboda, watu kwenye soko wanafanya biashara zao. Nasema Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini kuna watu ambao wanatembea hawafanyi kazi. Wao wakisikia mhubiri anapenda nyota ya kazi, wanaenda hapo. Wakisikia mchungaji anapenda nyota ya pesa, wanaenda hapo. Unasikia pokea nyota yako, kondeina kutoka China, na hukutuma barua. Haujai tuma barua, lakini unaambiwa pokea kondeina kutoka wapi?
China.
Lakini huo wote ni udanganyifu. Sasa wenye wanaleta udanganyifu huu ni wachungaji ambao hawakutumwa na Yesu. Ndio unaona dunia leo hii imejaa udanganyifu. Kitabu cha Yeremia 50 mstari wake ni wa 6, Biblia inasemaje?
Yeremia ni 50.
Yeremia 50 mstari wake ni wa 6.
Maandiko matakatifu yanasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Inasemaje? Watu wa Mungu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wachungaji wao wachungaji wao wamewapoteza.
Ati nani? Ati nani? Wamefanyaje? Kumbe wenye wamepoteza watu wa Mungu ni nani?
Wachungaji
Ndio unaona leo hii tukiambia watu ukweli wanashangaa, haya sisi mchungaji hajawahi tuambia. Mchungaji hajawahi tuambia kuvaa miniskirt ni mbaya. Mchungaji hajawahi tuambia kuvaa longi ni mbaya. Kwa sababu gani? Wamedanganywa na nani?
na wachungaji.
Wachungaji ndio wamedanganya watu. Ndio unaona Mungu alisema wachungaji hao watakapokuja katika siku za mwisho watapoteza watu, watadanganya watu, watapoteza watoto wa Mungu. Ndio unaona leo hii watoto wa Mungu wamepotezwa kwa sababu ya wachungaji ambao ni hatari. Sasa Yesu anasema siku za mwisho tujihadhari, tujihadhari. 24 Mathayo. Yesu anasemaje? Siku za mwisho kutatokea manabii wa uongo na wachungaji wa uongo. Sasa sifa ya manabii wa uongo na wachungaji wa uongo, hawaambii watu dhambi zao, hawaambii watu makosa. Hawezi kutaja. Unapata mchungaji akitaja dhambi, unapata anasikia washirika wote watahama kanisani na pesa itakosekana. Lakini kusudi la Mungu ni kwamba watu wataje dhambi zao na makosa yao. Hilo ndio kusudi la Mungu. Watu waambiwe dhambi zao na makosa yao ili wabadilike, ili Yesu anaporudi mara ya pili wapate nafasi katika uzima wa milele. Soma andiko inasemaje?
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, atu watatoa ishara kubwa na maajabu, atu wapate kupoteza.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Unaona, kumbe kusudi la manabii wa uongo ni kupoteza watoto wa Mungu. Ndio unaona watoto wa Mungu leo hii wengi wao wamepotea kwa sababu ya kufuata mafundisho ya udanganyifu. Kama jana tuliona watu wamedanganywa katika hali ya ubatizo, watu wamedanganywa na wachungaji wao, wamedanganywa na walimu wao ya kwamba ubatizo ni kunyunyizia maji. Vile vile pia tukaona kuna watu wamedanganywa ati Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Wenye wamedanganya ni wachungaji, wamedanganya watoto wa Mungu wa jevi, wakaleta ibada za udanganyifu. Sasa Yesu anatuambia hawa wachungaji tufanyaje? 7:15 kitabu cha Mathayo. 7:15 kitabu cha Mathayo. Yesu katika Biblia anasemaje? 7:15 Mathayo.
7:15 inasema, jihadharini na manabii wa uongo,
Ndio Mungu anatuambia tujihadhari na wao manabii wa uongo,
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
watu wanaowajia ati ndani yao wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao, unaona Mungu anasema hao manabii wa uongo ukiwaona nje wamevaa vizuri, wanafanana na kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali.
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Sasa ni vigumu sana kuwajua kwa sababu kwa nje wanafanana na kondoo. Sasa kile ambacho kitatusaidia ni kwamba tuulize Biblia, kwa sababu hawajulikani ukiwaona. Maana hata wengine wanaamini wao ni manabii wao wa kweli, lakini pasipo kuchunguza. Ili tujue nabii wa uongo, sifa ya kwanza ni hii, Mathayo 10 mstari wake ni wa 8. Sifa ya kwanza ni hiyo, Mathayo 10 mstari wa 8. Nabii yeyote wa uongo, hata ukitaka kujua kama mimi ni nabii wa uongo, hiyo ndio kipimo, kwa sababu Biblia inasema usiamini kila nabii, usiamini kila mchungaji, usiamini kila mitume, usiamini kila mwalimu mwenye anahubiri Yesu. Hapana. Yesu anasema jaribuni hizo roho. Wewe usipojaribu utasema kila imani Kila kanisa ni ya kweli. Soma andiko inasemaje?
Pozeni wagonjwa,
Yesu anasema kwa manabii wa kweli, poseni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma.
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, toeni pepo.
Atitoeni nini? Maliza.
Mumepata bure, mumepata bure, mumepata bure, mumepata bure, toeni bure,
Ati nini? Ati nini? Rudia tena. Maliza. Kumbe huduma ya Yesu tumepata nini?
bure, bure.
Alafu tutoe nini? Ukiona mchungaji anaitisha watu pesa kwa kufanya miujiza, huyo ni mkoo.
Mkora.
Ati mchungaji anakuambia toa sacrifice ndio upone. Huyo ni mwizi. Huyo ni mwizi. Ati toa dhabihu fulani ndio upone, wanakuwekea ndio utoe ndio ufanyiwe miujiza. Lakini Yesu alipokuwa anaponya watu, hakuna penye Mungu aliambia watu watoe ndio wapone. Unataka kuniambia mama mwenye alikuwa ametokwa damu miaka 12 alitoa nini ndio Yesu akamponya?
Hakutoa kitu.
Ha? Lakini saa hii watu wanauziwa mpaka kitambaa. Unapata tunauziwa kitambaa ya miujiza 1000. Unauziwa kitambaa. Kitambaa mchungaji amenunua shilingi 30 ama 50, anakuzia 1000, mpata faida ngapi?
950.
950. Niambie watu 3000. Kwa nini kesho mchungaji asifungue kanisa na akuwe tajiri? Ndio unashangaa kwa nini mchungaji yeye anafungua kanisa leo, baada ya miaka 2 ako na maprado na magari mingi. Hiyo pesa inatoka wapi? Ni biashara gani?
Washirika.
Hebu niambie, wewe mwenye umeuza hapo duka, umeuza miaka ngapi na uko na gari ngapi? Umeendesha pikipiki miaka kama 3, umenunua nini? Lakini kwa nini mchungaji leo hii anafungua kanisa baada ya siku 3 4 ako na magari zimefuatana, zinatoka wapi? Maana umeibia watu na watu wako kwenye giza. Watu wako kwenye giza. Na hii hata ujuzi si kwamba tujui ya kwamba kubadilisha sauti na kufanya sarakasi, mtupee pesa watu wa JV mtatupea tu. Lakini kwa sababu Mungu hajatutuma tuwaibie watu, Yesu hajatuma kazi hiyo. Hapana. Yesu ametutuma tuweze kuambia watu ukweli, maana ili Yesu atakaporejea wapate uzima wa milele. Wengine wamechukua chupa, unaona chupa kama hiyo, hebu weka hapo juu. Chupa kama hiyo Hiyo chupa wanaweka maji ndani, wanakuambia ni maji ya upako. Ukinunua hiyo chupa shilingi 100, umenunua upako. Unapata watu wanapanga laini kununua maji ya miujiza. Kwenye Biblia hakuna huo udanganyifu, kwa sababu watu wa Mungu wamedanganywa, wanauziwa maji, wanauziwa vitambaa. Mwingine akakuja akaambia watu kuna ufunguo wa kufungua miujiza. Huo ni udanganyifu. Siku za mwisho Yesu atakaporudi, watu wengi watadanganywa, na ndio tuko kwenye hatari. Sasa Yesu anasema wachaneni na wao watu wa JV waweze kujihadhari na manabii wa uongo, kwa sababu manabii wa uongo ni hatari katika usalama wa wanadamu, maana wamedanganya wanadamu katika dunia, wamedanganya. Sasa jambo la Yesu la kwanza ni kwamba miujiza Yesu amependa ndani ya kanisa ifanywe, lakini isiuzwe. Lakini saa hii miujiza inauzwa. Udanganyifu ndani ya makanisa. Miujiza, mtu unapata kuna watu hata hapa JV wako na kitambaa ya miujiza Mtu ameenda akanunua kitambaa, ikipotea hiyo shida inaisha. Ikipotea shida wewe inarudi. Unapata mtu amenunua usi ya miujiza, amefunga kwa nyumba, mwingine amefunga kwa mkono, ati usi ya miujiza. Kwenye Biblia hizo hakuna. Hizo zote ni udanganyifu, zimeingishwa na manabii wa uongo na wachungaji wa uongo. Sasa Yesu anasema tujihadhari na wao, kwa sababu ni hatari kubwa. Ndio naona Biblia inasema Wakorintho wa kwanza, wa pili ama ni wa kwanza 11:13, wanajigeuza kuwa malaika wa nuru, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Jambo lingine ambao wachungaji wameingisha udanganyifu ni unenaji wa roho. Unasikia siku ya Pentekosti ya kwamba ati roho iliposhuka siku ya Pentekosti watu walinena kwa lugha, watu wanaanza kunena ripa kashandaraba shandaraba yere bobo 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 kacha karashataraba baskeli kunywa baskile kunywa bia batresha kacha. Hatukunena kwa lugha. Huo ni udanganyifu. Huo hujaifanyika kwenye nyumba ya Mungu. Lakini matapeli walipoingia wakawa wamedanganya watu. Wengine wanakuambia unaenda kanisani, unapata mama akifua nguo kwa nyumba hajawahi anguka, akiuza duka hajawahi anguka, akienda kanisani ambiwe pokea anaanguka. Unaona nyingi ni nini inaangusha watu leo? Ya kwamba pokea alafu unaanguka chini. Receive.
Wanaanguka chini. Watu wanasema ati ukianguka chini umepokea Roho Mtakatifu. Huo ni uongo. Leo inakuthibitishia, ukiona mchungaji amekuambia pokea na ukaanguka chini, ni roho wa shetani umewekewa, si roho wa Mungu. Hakuna kwenye Biblia roho wa Mungu iliingia watu wakaanguka, lakini leo hii watu wanaangushwa kwa sababu shetani amebadilisha mfumo. Hebu soma andiko inasemaje kwanza?
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Maana watu kama hawa ni mitume wa uongo watendao kazi kwa ila, ati wanajigeuza wao mfano wa mtume wa Kristo. Si ajabu
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe
ati shetani mwenyewe amejigeuza.
awe mfano wa malaika wa nuru.
Kumbe shetani na malaika zako wamejigeuza, wanafanana na watumishi wa Mungu. Wamevaa matai kama mimi, wamevaa koti ya kulinganisha na longi kama mimi, na wamefungua makanisa wako. Sasa siri ni kwamba utawajuaje? Maana watu wanasema praise the Lord, pokea miujiza, watu wanahubiri kwa jina la Yesu. Sasa Yesu anasema tujihadhari nao. Utawajuaje? Tumeona sifa ya kwanza, mtu mwenye anauza kitambaa huyo ni mkora, mwenye anauzia watu miujiza huyo ni mkora. Sifa ya pili ni mtu mwenye anakuambia pokea roho na unaanguka. Kwanza roho ya Mungu haijaiangusha mtu. Yohana 14:26 inasemaje? Yohana 14:26. Wakati roho ya Mungu iliposhuka siku ya Pentekoste, hakuna mtu mwenye aliangushwa, lakini siku hizi roho ikiingia wanaangusha. Na mimi nashangaanga hii roho, ukiona mwanaume mwenye ameanguka, ati mchungaji ameweka crusade, alafu upate mwanaume ameanguka, si rahisi upate mwanaume ameanguka. Ukiona mwanaume ameanguka, aidha amesukumwa ama amepigwa sweep. Unashangaa ni roho gani inaangushanga wa mama peke yake? Eh? Na wanafungwa vitambaa kwa kanisa, wanafungwa ati ni pepo. Ndio unaona siku hizi wanaume wengi hawaendiki kanisa. Hebu tembea Jumapili na Jumamosi. Wanaume wengi wako kwenye shughuli zao. Maana wanajua akienda kanisani wataangushwa. Bibi anguke, mzee anguke. Kwa nyumba jioni mnakuja mnaonana, haya tuliangushwa wote. Eh? Mtu anaenda kanisani ni msafi, akitoka kanisani ni mchafu. Haje. Soma andiko inasemaje?
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho
Kwanza Roho wa Mungu anaitwa msaidizi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu.
Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote, atawafundisha yote,
Ati kazi ya Roho ni kufanyaje? Wewe unasoma vibaya, atawaangusha.
atawafundisha yote na kuwakumbusha,
Ehe. Kumbe kazi ya Roho Mtakatifu ni kufundisha.
kufundisha
Ya pili ni kukumbusha watu chenye wamefundisha.
mafundisho.
Lakini saa hii roho inapoingia kanisani watu wanafanyaje?
Wanaanguka.
Sasa unaona hapo kuna tofauti. Na mimi nasemanga tena mchana, kama kuna mchungaji mwenye yako JV mwenye anasema mimi nadanganya, ndio hiyo kiti akuje ya kwamba mimi nadanganya, Roho wa Mungu haiangushi. Roho wa Mungu haijaiangusha watu. Sasa kenye inaangusha watu ni nini? Msomaji wa kitabu cha 3:11 Marko.
Mwalimu wangu,
Ukiona mtu amesema pokea na kisha ukaingia ukaanguka, amekupokeza roho wa shetani. Kwenye Biblia hakuna mtu wa Mungu au nabii wa Mungu aliyeangushwa kwenye Biblia, hakuna. Haya, kwenye Biblia nabii wa Mungu yeyote hajaiangusha watu. Soma andiko inasemaje? Marko 3:11.
Marko ni 3:11 inasema, na pepo wachafu
Ndio. Ati pepo wachafu ati kila walipomuona.
kila wanapomuona walianguka mbele yake.
Kumbe kazi ya pepo ni kufanyaje?
Kuangusha,
Kumbe kazi ya pepo ni kufanyaje?
kuangusha
Kwa hivyo ukiona mtu amekuambia pokea na ukaanguka, amekuwekea nini?
pepo.
Unaona, sasa tunauliza, na Roho wa Mungu anapoingia watu wanafanyaje? 2:2 Ezekieli inasemaje? 2:2 Ezekieli. 2:2 Ezekieli. Hakuna nabii aliyeangusha watu, lakini roho ya leo zimeangusha watu. Unapata mtu hajawahi anguka kwa kazi. Na mimi naulizanga, kama Roho wa Mungu anaangusha watu hakiingia kwa driver mwenye amebeba watu, yaani roho iingie kwa driver, hawa abiria kuna mwenye atapona eh? Ama mtu wa pikipiki, unaendesha pikipiki alafu roho ikakuingia na nyuma umebeba abiria, Hiyo roho ikakuwa kwa barabara, umebeba watu, nani atapona? Roho wa Mungu haiangushi watu. Soma andiko inasemaje? Okay, unabadilisha betri eh? Kwenye Biblia roho wa shetani ndio huwa anaangusha watu. Kwenye Biblia roho wa Mungu hajawahi angusha watu. Ndio unaona kazi ya roho ni kufundisha, kuonya watu na kuelekeza watu katika njia za Mungu. Ndio unaona wakati wa Pentekosti, roho aliposhuka wakati wa Pentekosti iliwafundisha mitume na watu 3,000 waliweza kuokoka kwa jina la Yesu, kwa sababu kazi ya roho wa Mungu ni kusaidia watu, lakini kazi ya roho shetani ni kuangusha watu. Soma andiko inasemaje?
Naye aliposema nami,
Mtumishi wa Mungu Ezekieli aliposema na Bwana, roho ikamwingia mtu wa Mungu, ati ikafanyaje?
roho ikaniingia, ikanisimamisha, ikanisimamisha,
Kumbe roho ikiingia mtu inafanyaje?
inamsimamisha,
Roho shetani ikiingia inafanyaje?
inamwangusha,
Roho Mungu ikiingia watu inafanyaje?
inamsimamisha, inamwangusha
Roho shetani ikiingia inafanyaje? Kumbe kazi ambayo shetani anafanya ndani ya kanisa ni kuangusha wa.
watu.
Na tena siku ya Pentekosti Malaki alitabiri akasema, siku ya mwisho Mungu atamwaga roho yake kwa watoto, kwa vijana, kwa wazee, kwa kina mama. Na hiyo roho itapomwaga kwa watu wote, wengine watatabiri, wengine wataona ndoto, wengine wataona maono. Wakati iliposhuka, ilishuka kwa watu wote siku ya Pentekosti, lakini siku ya leo inaposhuka, inashuka kwa wamama peke yake. Ndio unaona hao ndio wanaangushwa. Kina dada, msikubali kudanganywa, kwa sababu kazi